Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Kuna hili suala linatoka Mogotio na limetoka sehemu nyingi tu Kenya. Wanasema kwamba wale watu ambao wamepewa hii kazi ni wazee. Okay, so vijana wa maeneo tofauti tofauti, tafadhali mkubwa, kama mko serious, angalia eneo la Mogotio, Kisanana Division, Sinende location, Nyalibuch Village. Watu wenye wamepewa kazi ni wazee na vijana ni wengi. Sisi kama vijana tumekataa tuhesabiwe, na si hawa peke yake, kuna wengine wa Matungu pia walikuwa wamesema hivyo. Kuna sehemu tofauti tofauti wanasema sisi watu wengine ndo wamechukuliwa, watu ambao wako na kazi tayari, kuna walimu, kuna nurses nini, watu ambao wako na kazi wamepewa hii kazi ya kuhesabu watu, sisi tumeachwa nje. Kwa hivyo kuna tatizo kwamba hiyo siku huenda wataleta shida katika kuhesabu watu.
Kama vile nilivyosema hapo awali, kuchukua ama kuajiri wale ambao watakuwa wanafanya hii kazi ya census, huwa kuna mambo mengi ambayo inaangaliwa. Kuna wale ambao tunachukua kama enumerators, hao nimesema tunachukua wao watu ambao wanajulikana hicho kijiji, na pia labda lakini kitu cha muhimu ni kuwa hawa enumerators huwa hawafanyi kazi peke yao. Kuna wale wanawaangalia, yani wale mnaita kwa kimombo supervisors. Unajua supervisor lazima awe ni mtu anaelewa na ni mtu anajua kucontrol watu, na ndio unaona labda wakati mwingine unakichukua mzee ama mwalimu, kwa sababu mwalimu anajua kuangalia maneno ya wanafunzi, anajua yani administration. Kwa hivyo wale ambao wana supervise hao ni watu ambao wako na ujuzi ya kuangalia vile watu wanafanya kazi na kuwapanga vile watafanya kazi. Kwa hivyo hiyo ni muhimu. Na ndio wakati tunafanya hili zoezi la census, lazima tuchukue vijana na tuchukue pia wazee, ndio wazee waweze kuonyesha hawa vijana vile watahesabu watu. Kwa hivyo hiyo ni kawaida, lakini hatuwezi pia kuchukua mzee mkongwe ambaye hata kutembea itakuwa ni ngumu. Lakini tunachukua wale walimu, walimu wanajua kupanga kazi, wanajua kama ni nurses pia wanajua vile kazi inapangwa. Lazima kuwe na kitu kama hicho, wale tunaita supervisors, coded supervisor, waangalie hata hawa vijana vile wanahoji watu, kitu kama hicho. Na tena unajua mtu mzima hata akienda kwa jamii ni mtu anajua maneno ya heshima, anajiintroduce vizuri, anazungumza na wazee na watu vizuri wale anakuta kwa nyumba. Kwa hivyo lazima kuwe na kitu kama hicho. Na wale ambao wanaendesha malori kubwa,
Yeah.
si unajua huwa wanasimama.
Mhm.
Kutakuwa na watu wa kuhesabu wale ambao wanalala kwa mahoteli. Kwa hivyo hata yeye atahesabiwa.
Mmeanticipate kwamba kuna watu ambao watasita kufungua mlango ama kuna watu ambao watasema kwamba mimi sitaki kuhesabiwa. Hiyo itafanyika namna gani?
Na kama vile nilivyosema hapo awali, maafisa wetu wa polisi watakuwa kila pahali ili kuangalia ya kuwa kuna usalama. Na pia wale watakuwa wanahesabu ni watu wanajulikana. Ule kijana anaishi kama ni Kayole, tutachukua wale vijana wamechukuliwa. Unajua kwanza waliajiriwa na chifu na naibu wa chifu. Hao ndio walikuwa wanaajiri watu na walikuwa wanachukua wale watu wanawajua. Anajua huyu kijana mimi namjua, anakaa kwa huu mtaa, ni wa familia fulani, anafanya hivi. Hao ndio walikuwa wanachukuliwa. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi, wala watu watakuwa wanakuja kuwahesabu ni watu huwa unawaona kwa mtaa tu, labda hata unaona labda hata ni wale vijana huwa wanauza gazeti huko kwa mtaa tu, lakini kwa sababu kuna kiwango cha elimu walichukuliwa wafanye hiyo kazi. Kwa hivyo ni watu wanajulikana, tuwe na imani na watu wetu.
Okay. Kwa sababu watu itachukua, umesema itaanza 24, kwa hivyo mnatarajia inaenda mpaka lini?
Ikifanyiwa usiku wa 24 25, itaendelea kutoka sasa tarehe 26 mpaka 31.
Yes.
Na hii ya sasa kutoka 26 mpaka 31 watu wataweza kuhesabiwa mchana ama usiku.
Oh.
Si ati sasa tukimaliza hii 24 25, sasa kuanzia unajua itakuwa Jumatatu tarehe 26, hao vijana watakuwa hata wanakuja mchana wanawakuta lakini watakuwa wanazingatia nini hii usiku wa 24 25.
Yes.
Watakuwa hata wakija tarehe 26 watakuwa ni watu ngapi ama ni akina nani walilala hapa usiku huu wa 24 25. Alafu sasa wanaendelea na hiyo na hayo maswali mengine.
Oh. Kwa hivyo data yote ambayo itakusanywa ni 24 na 25. Kwa hivyo hata ukiulizwa utaulizwa kuhusiana na 24 na 25.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo